Siku moja ghafla tu dunia yote iliganda. Yaani kila mtu aliganda pale pale alipo. Hata aliyekuwa anapiga hatua, mguu wake mmoja ulikuwa juu vile vile. Mwizi mmoja alikuwa ndio anamchomolea simu mtu kwenye pochi. Mwingine huku mtaani alikuwa ndio anapenya dirishani ili aingie kuiba kwenye nyumba. Achana na huyo sasa. Mwingine alikuwa anaelekea kuanguka kwenye tope kwa sababu tu alikuwa akiangalia simu. Kwa kweli ule mgando ulitokea ghafla sana, kwani mwingine ndio kwanza alikuwa kwenye harakati za kusaliti ndoa yake. Na kwa bahati nzuri pia mgando ulimpa breki hata yule aliyekuwa anakimbizwa na mbwa. Lakini huo ni upande mmoja. Upande mwingine kulikuwa na watu kwenye nyumba za ibada wakisali, wengine shambani wakilima, na wengine kwenye viwanja vya mpira wakishangilia. Basi baada ya tukio hilo kutokea, walishuka askari kutoka mbinguni na kuanza kumpitia mmoja mmoja na tukio alilokuwa ameganda akilifanya. Na kwa wale wote walioganda wakifanya madhambi, walichapwa viboko siku 7 mfululizo, huku akiwa wameganda pale pale. Na wale waliokuwa wakifanya mema na ya kawaida waliganduka huku wakipewa onyo kwamba kuanzia sasa, dakika yoyote, siku yoyote, dunia itakuwa ikiganda tena na adhabu kuja kutolewa kwa atakayekuwa akiishi tofauti na maelekezo ya Mungu. Sijui tungekuwa na hali gani na dunia yetu ya sasa. Lakini yote kwa yote, nichukue nafasi hii kukukumbusha rafiki yangu ya kwamba lolote unalolifanya kila saa, jaribu kuwaza tu kama ukikuta umeganda unalifanya, ungejisikiaje? Halafu tafakari na uchukue tahadhari.